Kwa nini umeruhusu moyo wangu ukupende, alafu uniache njiani? Ina maana wakati umenishawishi nikupende, hukuyajua hayo, ukauchezea moyo wangu, uniumize, nilie, uniache na maumivu, kisha uende zako. Ninakupa pongezi, lengo lako limetimia.
Mapenzi ni vita na mapigano moyoni.
Umeniumiza, nimelia, umeniacha na maumivu, kisha ukaondoka zako.
Siumii kwa sababu unaniumiza, hapana. Naumia kwa wasiwasi, najiuliza maswali, ukiniacha nitaishije? Hii ni vita ya siri moyoni, na ukiniacha utakuwa umeishinda vita. Maumivu yatatawala ndani ya moyo wangu. Naomba usiniache kamwe.
Tabia ya moyo hupokea sana maumivu kuliko furaha. Siku zote ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu.
Nakubali nimekosea, hata moyo wangu unadhihirisha hivyo, lakini mimi ni binadamu. Hakuna binadamu aliyeumbwa na akakamilika. Najua nimetia moyo wako maumivu na majeraha, lakini tafadhali, ni kweli nimekosea, lakini adhabu ulionipa ni zaidi ya kosa nililolifanya. Naomba nisamehe tafadhali. Tambua kwamba ninateseka na mzigo wa mapenzi moyoni mwangu. Nakupenda kuliko unavyofikiria. Najua ilikuwa ni mistake, lakini nakupromise haitatokea tena kwa mara ya pili. Nisamehe tafadhali.
Niache na maisha yangu, nenda zako.
Mapenzi ni hadithi iliyotungwa na mtu asiyejulikana. Mpaka sasa hafahamiki nani mwanzilishi halali wa neno hili. Ndo maana wenye ufahamu walisema, unapozungumzia moyo unazungumzia mapenzi, na unavyozungumzia mapenzi unazungumzia maumivu. Hakika yamenikuta.